Natoa wito kwa shirika la kupambana na nzige wa jangwani waongeze juhudi katika kupambana na hawa nzige. Sijafurahishwa na ukweli kwamba kuna ndege iko hapa Moshi alafu wamemchukua rubani wamempeleka Kenya. Nitataka maelezo kutoka kwenye shirika hilo ambalo sisi ni wanachama kamili na tunalipa. Watueleze kwa nini tuna ndege hapa ambayo ingeweza kufanya kazi imetua Moshi na rubani yuko Kenya. Nimeambiwa Longido kazi nilienda kuiangalia mwenyewe na nimemtuma naibu waziri. Na Mheshimiwa Bashe naibu waziri nimemwambia asiondoke maeneo haya, akae ili wizara kwa sababu ya uongozi, walau kama mimi sipo, yeye awepo hapa kufuatilia kuhakikisha kwamba kazi inaenda vizuri. Tuna matumaini tutawamaliza hawa nzige wote. Hilo ni kubwa na nguvu tutakayotumia ni kubwa. Ndege haiondoki hapa mpaka tuhakikishe kwamba tumewateketeza. Kazi kubwa iliyopo sasa hivi, ukiacha hiyo kuteketeza hapa, ni kuhakikisha kwamba wenzetu wa Kenya wanamaliza hawa nzige. Hawa nzige wanatokea kaskazini mwa Kenya, wanasogea huku mpakani. Kwa wasipowatandika na kuwamaliza pale, bado sisi tutakuwa katika riski ya nzige kuja hapa. Wataalamu wetu wamewasiliana na wataalamu wa Kenya na wengine walienda kule kwenda kucheki juhudi za kuwamaliza hao nzige. Nitaongea na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ili niweze kuwasiliana na Waziri wa Kilimo wa Kenya kupata assurance kwamba nguvu ya kutosha inatumika kule. Hatutaki tutumie muda mrefu bila kuangamiza hawa, kwa sababu tuna kazi kubwa wizarani. Mheshimiwa Rais alitupa majukumu makubwa kama mnavyofahamu, ambayo tunayapitia mikakati yote ambayo tunaingia wizarani kuhakikisha kwamba yale ambayo tumeagizwa na Mheshimiwa Rais tunayatekeleza. Kwa hiyo tukiwa na nzige hata kama na kundi madogo madogo yatatuondoa kwenye mstari. Ndio maana nimwambia naibu waziri abaki hapa asiondoke, na mimi wala sichezi mbali sana, tuone hizi juhudi zinaanza kuzama. Lakini nimeagiza kuna viatilifu vipo ambavyo sio sumu, wameniambia ni kama fungi, unaweza ukamwaga kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo nimeagiza viletwe haraka. Nimeambiwa viko kwenye shirika letu la kupambana na nzige wa jangwani, na sisi ni wanachama na tunalipa, na najua ni nchi mbili tu zimekamilisha michango yao. Kwa hiyo watuletee tuweke stock hapa, kwa sababu hawa nzige wakianza kuingia kwenye makazi ya watu, wakaingia migombani kwa mfano, na wakawa wanahamia kutoka mgomba mmoja kwenda mwingine, itakuwa ni hatari kubwa. Kwa hiyo tunataka hivyo viatilifu viingie mapema ndani ya siku mbili, tuwe navyo tu, tukiona wanatusumbua sana kwenye makazi ya watu tuweze kuwapambania kule kule kwenye makazi. Watie heshima, kwa sababu hawa watu wanafanya kazi katika mazingira magumu, lakini hawanuni, hawajali na wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo napenda sana kuelezea kuridhishwa kwetu sana na vijana wetu wa Tanzania ambao mmeingia vichakani, mmewatafuta nzige, mmewaua. Hapa tumeona mmewamaliza hapa na sehemu nyingine. Walioingia Mwanga mliwamaliza mapema. Kwa hiyo tunajivunia sana kazi yenu, tunashukuru sana. Kazi iliyoko mbele yetu sasa hivi ni kuimarisha, na tumekubaliana sasa tutarudisha kilimo anga. Sasa kilimo anga, hata kama tutakuwa tumenunua ndege, lakini lazima tuanze na hizo drones. Hizo drones kwa bei ambayo naisikia hapa tutaangalia ili tusichelewe kuwa nazo kwa ajili ya kumwaga viatilifu mapema. Hilo ni kubwa na tutajaribu kulifuatilia. Pili, tulikubaliana kwamba vile viatilifu ambavyo vinaweza vikamwagiwa mahali ambapo kuna watu havina madhara, tuwe na stock ikae mahali ambapo ikibidi wameingia maeneo ya wakazi hawatoki, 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 tunaenda tunashambulia pale kwa sababu ni salama kwa watu. Sisi ni wanachama wa shirika la kupambana na nzige wa jangwani. Tumelipa hela zetu zote kule. Tunajua sisi ni kati ya nchi mbili tu ambazo zimelipa hela zote za wanachama. Kwa hiyo hata tukitumia ndege ya hili shirika ni ndege yetu, kwa maana sisi ni wanachama. Na hizo chemical ambazo wanazo kule ni za kwetu vile vile. Kwa hiyo tungehitaji tupate stock tukae nayo tayari. Hatutarajia, tusingependa sana hata kama haina madhara kwenda kumwaga kwa watu. Lakini ikibidi itabidi tufanye hivyo, hilo swala la kujipanga. Nimesema vile vile kwamba tutapeleka taarifa FAO na kupeleka kwenye hili shirika la kupambana na nzige wa jangwani, kitu kinachoitwa note verbal. Kwanza kuwashukuru mpaka hapa tupofanya kazi, lakini yale mapungufu ambayo tumeyaona kwa kweli tunataka tuwasiliane nao. Vile vile tutaendelea kuwasiliana na wenzetu wa Kenya, na wenyewe wanapambana vizuri sana kwa jitihada kumaliza nzige upande wao, kwa sababu wao ndio wameshambuliwa zaidi.